Mwenyekiti, mimi niwaambie wananchi, Anna Lukindo ni lulu na Anna Lukindo amethubutu, tumuunge mkono. Mmempa ridhaa ya miaka 5, amefanya kazi miaka 3, bado miaka 2. Mama Shekifu, wewe ni mlezi. Madiwani wetu hawa na mbunge wamechaguliwa 20 mpaka 25. Tusisikie tena mtu mwingine hapa katikati anatangaza ubunge, anatangaza udiwani. Wananchi wamempa ridhaa Josephat Gwajima, wamempa ridhaa Anna Lukindo. Tuwalinde, tuwasaidie, tuwasimamie ili tuone miaka 5 wamefanya nini. Lakini lingine, mwenyekiti, nataka nikwambie, kama si ujasiri wa Anna Lukindo asingekuja kwenye mkutano huu wa hadhara. Anna Lukindo amethubutu kuita mkutano. Nimwambie mstahiki na mbunge hawakuwepo. Baadaye ametoa wigo mpana wa kuulizwa maswali. Huo ni ujasiri. Kwenye mkutano wa hadhara unasema tupe nafasi watu waulize maswali, mimi nitajibu. Watu wameuliza maswali, kada wetu wa Chama cha Mapinduzi mtekelezaji wa ilani ameajibu. Na mimi nilikuwa nataka wakati anajibu Gwajima angekuwepo tungepata raha sana. Lakini mkutano mwingine najua askofu atakuwepo, lakini watoe shaka askofu alijibu kwa ufasaha na sisi tumejidai.
Hiyo ya Shoko Mongella ninawaambieni kwa sababu tayari tumekwisha mpitisha mkandarasi, tunachosubiri ni kusaini mkataba. Sasa mkataba unaozidi bilioni 1 kwa mujibu wa sheria ya sasa ni lazima upelekwe kwa mwanasheria mkuu wa serikali, Attorney General. Kwa hiyo vikao vya manispaa vimekwisha kaa, mkandarasi amekwisha pitisha, tumepeleka mkataba kwenda kuhakikiwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Tunaufukuzia urudi mapema, na kwa kuwa sasa mvua zimekata, basi utakaporudi ndani ya wiki moja ijayo tutakuja kumkabidhi mkandarasi site. Na tutakapokuja kumkabidhi mkandarasi site, nataka niwaambie Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, wana CCM na wananchi washuhudie kwamba utekelezaji wa ilani unafanyika kwa vitendo. Kwa hiyo naomba kwa leo niishie hapa, na waombeni wana Mbezi, endeleeni kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, endeleeni kuwaunga mkono viongozi wetu. Na ninaposema viongozi wetu wanaotenda kazi ndani ya umma, hapa tuna diwani Bibi Anna Lukindo na tuna mbunge wetu wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mwenyekiti wa kata na viongozi wote wa kata, mashina na matawi, Mheshimiwa Mneki Juma Simba Gaddafi, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa meya, Mheshimiwa mjumbe wa mkoa, waheshimiwa madiwani, dada zangu Grace na Rehema, lakini na diwani wa kata Mbezi Juu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi waalikwa na kazi yetu kubwa ilikuwa kuja kusikiliza utekelezaji wa ilani. Na mimi dhamira yangu kusema kweli nilikuwa sina maneno ya kusema. Nilitaka nikisimama hapa niulize maswali, lakini bahati maswali yote Mheshimiwa diwani wa kata dada yetu Anna Lukindo ameyajibu vizuri sana. Kwa hiyo mumuone Mheshimiwa diwani, watafanya utaratibu na nyinyi mnaweza mkashirikiana na wenzenu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nirejee kama wenzangu. Kwanza nishukuru kwa kualikwa Nimealikwa kama mwenyekiti, lakini pia kikao hiki nilipaswa kushiriki kama mkazi wa Mbezi. Sisi wenye maasili ya uchifu tuna miji mingi. Mimi na mji mkubwa Mbezi na mji mkubwa Temeke. Na hivi kwa kuwa mmenipa uwenyekiti, nafikiria kutafuta mji mwingine labda baharini huko niwe na miji mitatu. CCM oye! Lakini cha kufurahisha sana tulichosikia hapa, tatizo kubwa ni barabara. Hakuna tatizo la maji, hakuna tatizo la umeme, hakuna tatizo la shule, hakuna tatizo la kituo cha nini zahanati. Tatizo kubwa barabara. Lakini lingine, Mheshimiwa Diwani amezungumzia mahitaji makubwa ya kituo cha afya, na hili ni kuhakikishie Mheshimiwa Diwani, kituo cha afya kwa kushirikiana na halmashauri yako na mkoa utapata kituo cha afya. Kwa hiyo hiyo imetupa faraja kubwa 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 sana. Maeneo mengine tukienda, unaomba mkutano uishi haraka, jinsi wananchi wanavyoorodhesha matatizo. Lakini lingine nataka nikupongeze Mheshimiwa Diwani, umeonyesha uwezo mkubwa kama alivyosema Mneki. Tuna madiwani wa kata mpaka leo hawajafanya mikutano ya ndani wala mikutano ya hadhara. Lakini mimi nawaambia mtanijua mwakani. Wewe hujafanya mkutano wa kata wala mkutano wa hadhara, mwakani wewe una haja ya kuchukua fomu? Unawaambia nini wananchi wako kama umeshindwa kusimama ukawaeleza? Mimi wakati nakuja Mbezi naijua, nikawa namwambia Mneki, diwani kafanya mkutano wa hadhara leo. Nikamwambia haya, twende tukaone watu watano sita. Lakini tulipofika pale kwa kweli ni jasiri. Na hii inashawishi, na kwa uwezo wenu, hata alivyosimama Rehema hapa, alivyosimama Grace, mimi niwaombe tu mwakani acheni viti maalum sasa, ingieni kwenye kata. Uwezo mnao, hamna haja kuwa nyuma nyuma. Hata wenye viti wa serikali za mitaa walivyosimama hapa, wamesimama wenye viti wawili kina mama, mmoja baba, wawili nimeambiwa wameingia mitini. Mungu awajalie, na taarifa zao. Kama yule mmoja kule naambiwa mbabe kabisa, yeye ana hela nyingi, anangoja wakati ukifika atatoa hela, na sisi tunamuombea Mungu wakati ufike atoe hela apate kura. Mmeonyesha uwezo mkubwa na tutashawishi mara popote. Hata ukifanya utafiti maeneo mengi Dar es Salaam, eneo lenye mwenyekiti mama, diwani mama, kazi yao inakuwa kubwa na nzuri na ya kupendeza sana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Niwaombe tumuunge mkono Mama Samia. Mmemsikia mbunge hapa alivyozungumza, mmemsikia meya. Pesa nyingi zilizoshushwa kwenye kata zetu na rais wetu kipenzi. Tumuunge mkono Mama Samia, tupate wenye viti wote wa mitaa mitano. Ahadi yangu mimi kwenu, chama mkoa, chama wilaya, chama kata, tutawarudishia wagombea wanaouzika. Wale wagombea wauza viwanja mara tatu tatu hawatarudi tena. Hii sio CCM ya kuchezewa. Tutawaletea wagombea mnaowataka wenyewe. Hii ndo ahadi yangu kwenu. Nyie mtatuambia fulani atatuvusha, Hatutaki tuchague mtu alafu tuanze kuhangaika usiku mchana, tufunge vibwebwe kumfanyia kampeni. CCM oye!
Asante sana, ninakushukuru sana mwandishi wa habari wa Channel 10 kakangu Hamisi. Mimi ni diwani wa kata ya Mbezi Juu, naitwa Anna Lukindo. Leo nimefanya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeweza kuelezea miradi yote iliyofanyika kwenye kata yangu ya Mbezi Juu, lakini kipekee kabisa nimeboresha miundombinu ya barabara na nimeweza kusimamia ujenzi wa mashule, nimeweza kusimamia upande wa afya. Tumepata tuna zahanati yetu ambayo imeongezewa sehemu ya labor ward. Kwa hiyo niseme tu kwamba utekelezaji wa ilani kwenye kata yangu umefanyika vizuri na ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuendelea kusimamia na kutusaidia sisi ambao tuko chini yake kutuma fedha kwenye halmashauri zetu na kuweza kufanya miradi ya maendeleo kwenye kata zetu. Niseme pia nawashukuru sana sana wasimamizi wakuu kwenye halmashauri zetu, nikimaanisha mwenyekiti wangu Songoro Mnyonge, lakini pia na Hanifa Hamza mkurugenzi wetu, kwa namna ambavyo wanapambana, fedha zinapatikana na zinaweza kutekeleza miradi yote ya maendeleo. Tumejenga madaraja, tumejenga madarasa, tumefanya vitu vingi vizuri, barabara za zege, na pia kuna miradi ambayo inakuja ya DMDP. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba leo nimefurahi sana na nimefurahi kwamba jukwaa zima kama unavyoona viongozi wakuu wote wamekuja kwa ajili ya kuja kunisikiliza mimi Anna Lukindo kutoa utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu yangu, nakushukuru sana. Naona kama nimezidisha furaha. Kwa hiyo kwa haya machache Hamisi, nakushukuru sana, asante. Mimi nilisema utakapokuja kwenye kata yangu nisikuache mikono mitupu.
Na wewe mlemavu njoo tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya Royal Tour. Na baada ya kufanya Royal Tour, Mheshimiwa akahamasisha sana utalii wa ndani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafahamu wewe unaendaga sana kwenye mambo hayo ya utalii. Ila nilisema kwamba mimi nikusaidie mwenyekiti, basi kuwe na vitu vya sanaa sanaa kwenye ofisi yako. Nimekununulia hawa, huyu twiga na huyu wakae ofisini kwako mwenyekiti, naona itapendeza sana sana sana.
Asante.
Hili ni begi tu nimekununulia la kuwekea hii hawa.
Haya,
Lakini mwenyekiti, pia nikuombe, kuna zawadi, ndio kuna zawadi kwa ajili ya wenyeviti wangu wa mashina, utasaidia kukabidhi kwa katibu na mwenyekiti wa kila tawi.
huyu twiga na huyu nani? Haya, walete tuone.
Naomba msogee ili mwenyekiti akimaliza asiendelee kuwepo hapa juu.
Haya, mleki tumepewa twiga.
Hiyo hizi padi ni nzuri na haziishi wino kwa haraka wala haukauki. Na t-shirt ambayo nimewapatia wenye viti wangu wa mashina Ndumbwi. Asante mwenyekiti. Wenye viti
Mwenyekiti wa tawi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa jumuiya yoyote aje kuwakilisha tawi lako.
DJ, asante. Kuna makundi mawili hapo, Family Group na Strong Woman. Nimeambiwa wana zawadi za mheshimiwa. Hao ni family group.
Haya, hao ni family group.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a superwoman.
Twende group la pili, twende group la pili.
DJ, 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 DJ. Hao ni family group.
Haya, family group mtuachie jukwaa.
Strong, strong, strong.
Sana. Mnaotuona mbele yenu ni Strong Woman, ni kikundi cha akina dada. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuwa pamoja na sisi. Jamani, muunge vikundi, mumshirikishe Mheshimiwa Diwani, atawasapoti. Asanteni.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. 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 I'm a super.
Asante. Hizo zilikuwa ni zawadi kuelekea kwa mheshimiwa diwani. Yeah.
kina mama, Lakini mimi kama diwani wenu napenda sana vikundi vya wakina mama, naomba muendelee kuunda vikundi, nitashiriki pamoja nanyi. Hawa hawajapata mikopo bado, kwa hiyo na wenyewe nawatia moyo, naendelea kuwaelekeza namna nzuri ya kuweza kupata mikopo. Ndugu zangu, hata vijana mkiniita nitakuja, sina ubaya na mtu yoyote. Kwa hiyo nawashukuru sana vikundi hivi, mmenifurahisha sana. Asante. Mwenyekiti, nakushukuru. Asante.
Nampenda mama bwana, piga kelele kidogo. Kofi moja kwa mama yake, makofi mawili kwa Umi mwalimu, makofi matatu napiga makofi, makofi, makofi.
Subiri. Subiri. Subiri, subiri. Nataka ni msapoti diwani, niwape zawadi ninyi. Nawapa kwa sababu ya diwani. Na msapoti diwani. Nimwite kiongozi wenu. Dedi, Dedi naomba uje. Subiri. Namuomba kiongozi wenu wa wilaya. Subiri. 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 Bwana umtandike kila mtu 10,000 10,000, sawa sawa eh? CCM oye! Mwenyekiti wa mkoa oye! Diwani Lukindo oye! Mama Sheki.